Njoki Kamau kutoka St Mary's Sportview Academy, Mark Kagiri Sun and Shield School Kabarak, pamoja na Shelin Njoki Kimani wa Peakview School Nairobi, mnatakiwa kila laheri. Naye Joyce anasema jamani, mfanikiwe katika mtihani wa KCPE. Omothi Enos kutoka unasema unatazama kutoka CBD, asante sana, pamoja nawe mtazamaji ambaye unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Haya, tuelekee kwenye taarifa nyingine sasa katika Bunge la Taifa ambapo je, njama au kuahirishwa kwa kawaida? Baadhi ya wabunge wanadai ipo nia fiche kwenye hatua ya kamati ya bunge kuhusu haki na masuala ya sheria ya kuahirisha kuwasilisha mswada wa marekebisho ya katiba chini ya mpango wa maridhiano BBI. Bunge lilitarajiwa kuanza kujadili mswada huo leo, lakini kamati hiyo ikasema inahitaji muda zaidi wa kushauriana na wataalamu wa masuala ya kisheria kuhusu baadhi ya vipengee vya mswada huo.
We are therefore, sir, asking for more time to comprehensively consider the bill.
When you hear committee now saying that they are looking for committee of experts, Mr. Speaker, they are looking for consultants, Mr. Speaker, to advise them on the constitutionality and the legality of the bill, Mr. Speaker. Then, Mr. Speaker, we have taken a very dangerous path, Mr. Speaker, pertaining to this bill, Mr. Speaker. Mr. Speaker,
Chair can tell us one, how much time, Mr. Speaker, he needs, because we can't alter the calendar of the House on record, and today you are telling us, you have talked a lot, but there's nothing I picked. What are the reasons? Well, yeah, we didn't pick it. What are the reasons why you want extension? And how long do you want the extension? Because this document is a popular initiative. It belongs to the people of Kenya.
And this idea of derailing and delaying the process and bring a report to us. We want to deal with this draft, this proposed Constitution Amendment Bill and give it back to the people of Kenya to make a decision.